Chetu ni chetu.
Mkoa wa Moro wenye wilaya 7 na halmashauri 9 umezungukwa na milima kwa asilimia kubwa. Wilaya zake zimegawanyika, zina umbali kufikika. Gairo, Kilombero, Kilosa, Mvomero, Malinyi, Ulanga na Morogoro mjini na vijijini. Kila wilaya ina sifa na vivutio vyake ambavyo kama mkoa ukiamua kuvitangaza vinaweza kuingiza pato kubwa kwa taifa. Ni mwendo wa kupanda milima na kushuka takriban kilomita 85 toka Msavu mpaka Mvuha, halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Hapa ni kijiji cha Kiloka ambapo biashara kubwa inayofanywa na kina mama ni ndizi za kuiva zinazosafirishwa kuja mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Zanzibar, Pwani na nje ya nchi. Anayetafuta hachoki. Safari ya kusaka ukweli wa kabila hili mama na wenye mkoa wao wa Waluguru iliendelea sako bako mpaka Kinole, nyumbani kwa Chifu Kingalu. Ugumu wa kufika kwenye kitalu chake ni moja kati ya utalii wa macho.
Vijana na kazi. Kama unavyoona mtazamaji, tukiwa tunaelekea nyumbani kwa Chief Kingalu, chifu wa 15 wa kabila la Waluguru. Nimetembelea hii njia ambayo inaelekea kwake. Maajabu ambayo nimeona ni yale mazao ambayo yamkini sehemu nyingine hakuna. Na nimepanda huku mlimani. Elewa kwamba chetu ni chetu. Usinione na hema hivi, bado natembea. Tunaingia kwenye gari, kuna sehemu unashuka kutokana na barabara, ili mradi tunifike eneo husika, sehemu ya Chief Kingalu. Kwa hiyo unashuka, unatembea, unapanda, unatembea. Lakini hili ni shamba kubwa la mikarafuu. Tumezoea kuona viungo kama hivi viko kule Zanzibar, na kipindi kilichopita cha Zanzibar, wakati tunatembea kwenye shamba lile la viungo, wakati Kikulacho yule kijana ambaye alikuwa anaongea lugha nyingi alikuwa anatuelekeza, lakini huku viungo vyote vile ambavyo viko Zanzibar huku vipo, karafuu, abdalasini, viungo vyote ambavyo unavijua, tangawizi vinalimwa huku Morogoro. Tunaposema Morogoro ni ghala la taifa, ama Morogoro inaongoza kwa kuzalisha vyakula vya kila aina, huwa tunamaanisha kama unavyoona shamba limeshiba kweli kweli. Narudia tena, kuna kila aina ya kiungo ambacho wewe unakijua. Ardhi ya huku hawatumii mbolea, ardhi ambayo ina rutuba ya kutosha, hakuna chumvi chumvi, hakuna sijui kuweka mbolea yoyote, na ndio maana unaona mashamba na sheni kama hii. Chetu ni chetu. Mimi bado nashuka milima, napanda, nashuka, napanda, nikipanda gari likikua nashuka tena, ili mradi kuhakikisha kwamba mpaka tukifika kwa Chief Kingalu tunakuwa na yale ambayo tumetaraji kukuletea kuhusiana na kipindi hiki cha Chetu ni Chetu. Ngoja niwahi sasa.
Baada ya kujongea himaya ya Chifu Kingalu, mila na desturi zilitamalaki.
Mtazamaji, kama unavyoona sasa, ni makaribisho kutoka kwa chief mwenyewe, Chief Kingalu. Asante sana. Asante sana.
Hamjambo, karibuni.
Asante sana. Chifu, mimi nafurahi kuja hapa.
Naam.
Kipindi ni Chetu ni Chetu. Labda kichifu, naona anakwenda kukaa, labda ndio utaratibu wa wenzetu, anakwenda kukaa. Naam. Kachomeka.
Usishike hapa ujue.
Sawa sawa. Mtazamaji, kabla sijafanya mahojiano na chifu, nitajaribu kumuuliza pia nijue mila na desturi zao kuhusu kusogea, maanake ameniambia pale nisishike lile jiwe. Sasa sijui na maana gani, lakini tutajua mengi na maajabu mengi. Chetu kitabaki kuwa chetu. Naam, mtazamaji, tuko sasa kama nilivyosema kwenye boma la Chief Kingalu wa 15, na niliambiwa nisilisogelee kabisa jiwe hili, na nitauliza baadaye kwa nini, na amekuja na msafara mzito wa wazee, wazee ambao tukiangalia umri wao na umri wa chifu ni vitu viwili tofauti. Chifu, mimi nashukuru kwanza kupata makaribisho rasmi kuja hapa. Naitwa Sande Temba, natokea Dar es Salaam, kipindi ni Chetu ni Chetu, ITV. Sehemu nyingine nilipokwenda, mfano nilipokwenda Iringa kwenye kaburi la Chifu Mkwawa, Mkwavinyika, niliambiwa nisisogelee ile eneo mpaka nivue viatu. Hapa kuna mila yoyote nisije nikakiuka.
Hapo mwenyewe unakuwa viatu mwisho wa eneo hili. Hapo ndani hapo kidogo natakuwa mvue viatu wote. Anayekuwa mmiliki wa kuvaa kiatu ni mimi mwenyewe na mke wangu tu basi.
Kwa hiyo hapa ni ruksa.
Hapa ni ruksa.
Na wakati nakuja uliniambia nisiguse hili jiwe.
Hili jiwe usilishike hili.
Kwa nini?
Hili jiwe usilishike. Unaposema kwa nini, kwamba mwiko haulizwi. Mwiko haulizwi. Sasa ukileta ubishi labda unipige chenga mimi, uje ulishike ili jiwe uone labda utatoka moto au nini, hapana. Mimi nategemea hapo ulipo ni mzima rijali, kwa maana si ndio? Ukishika hii hiyo habari yako hapo inakwenda na maji.
Ala.
Yeah.
Sasa hebu niambie kwanza.
Ili ujue kwamba ni kweli, shika ili jiwe au kaa hapa afu inuka tu.
Sasa kwa matisho hayo mimi sitashika.
Sawa, sio matisho. Ili ujue si kweli, sio matisho, shika.
Na mtu yeyote ama inakuwaje?
Mtu yoyote, hata mtoto ashike.
Sasa mbona hakuna hata tangazo hapa ambalo mtu akija mfano mgeni, hakuna tangazo lolote kwamba usiguse
Ndio hivyo, mtu mgeni tunawahi haraka, hilo jiwe usishike. Na ndio maana nimezungushia haya mawe hapa haya, ili mpaka ulifikie hili. Haya mawe yatakushangaza.
haya mawe peke yake?
Yatakushangaza kwa nini nimezungushiwa haya mawe? Mawe jiwe alafu kilizungushiwa tena mawe hapa.
Hebu nipe sasa, ngoja nichuchumae kidogo kabla sijaomba kiti kuketi. Hebu nipe historia ya hili jiwe.
Hili jiwe. Hili jiwe tokea sisi tunapewa ufalme huu ambao tunao hapa leo,
Ndio.
tunaambiwa usishike. Hili jiwe ni Kingalu peke yake ndio anakaa hapa. Kwa mfano mimi, nyinyi mmekuja hapa ili niongee na nyinyi, sitakiwi kuwekewa kiti hapa, kiti changu ni hichi. Sasa mipangilio ilikuwepo huko chini ya jiwe sijui, kwa sababu ni miaka 700 800 iliyopita.
Miaka 700 800.
Naam.
Na Chief Kingalu wa kwanza alikaa
Wa kwanza kabisa Mleke Mwana Msumi ndio aliyeweka hivi vitu vyake hivi hapa.
na aliweka masharti kwamba lisiguswe.
Lisishikwe na mtu mwingine yote, ni Kingalu ambaye huyo Kingalu mwenye mamlaka ya hapa ndio anaweza kushika hili jiwe na kulitumia kwa kukaa hivi asubuhi. Naweza nikatoka huko asubuhi ili kuangalia mandhari ya hapa na nini, na mtu mwingine kuongea habari na nini, habari hata kuleta hadithi za mchana kutwa au za asubuhi za jioni, naweza kukaa hapa.
Sasa ulisema kwamba kwa mwanaume ambaye mwanaume kamili akiligusa hivi anaweza kupata matatizo ya nguvu zake za kiume na vitu kama hivyo.
Ya uhanithi.
Mwanamke je, anapata shida gani akigusa pia?
Mwanamke anapata shida kwa sababu nguvu sio ziko kwako tu, hata mwanamke, na mwanamke nguvu zake ni ile hedhi. Kama hana hedhi mwanamke, nguvu zake hazipo za wanawake wake. Kwa maana ile hedhi mwanamke ndio nguvu zake. Kwa maana akishika hapa, sio kwamba itakata hedhi, ataendelea na hedhi mpaka ajue kwamba alikwenda kwa Kingalu nini alifanya. Na sio hapa tu, kuna maeneo mengine huko ndani.
Sawa, tutaenda kuyaona huko ndani. Hebu mfano sasa nimeshika bila kujua nikapata tatizo. Nikija kwako kuna tiba?
Ukishika bila kujua ukapata tatizo, ni tatizo ambalo wewe utalistukia katika hali ya sintofahamu ukirudi nyumbani kwa bi mkubwa, kwamba inakuwa kuwaje na kwa kuwaje na nini.
Kuwezekana usijue kama ni hapa. Nauliza tiba ipo, yani nikirudi kuja kuomba kwenu radhi nini ipo eh?
Tiba ipo, kuja kuomba tiba ipo. Kuna maji special ambayo yapo kilomita 1 nafikiri, kitu kama hicho hapo.
Hapo.
Kama sio kilomita 1, kilomita 1 kasoro kidogo. Yapo. Kuna kisima ambacho maji yake hayakauki maisha yote, hata jua lipige mwaka mzima, hata ule mto mkubwa utauona hauna maji na vifereji vyote vina maji, lakini hicho kisima kinatoa maji. Hayo maji ni special kwa ajili ya mimi na kwa ajili ya miko yoyote ya hapa. Mtu bahati mbaya ameshika kaonekana, anaruhusiwa kwenda kuchukua yale maji kuna ushe wewe ni huyu hapa, huyu huyu, huyo huyo, huyo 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 huyo.
Huyu mzee huyo. Kwa huyu kicheo anaitwa nani? Hawa wazee ambao wamekuzunguka hapa, kicheo anaitwaje?
Kova anaitwa Kova, Kova, Kova Mtambalahasi,
Nani? Kova. Kwa hiyo wote ni makova.
Sio wote, kila mtu ana
Kova, Kova Mtambalahasi,
Kila mtu ana cheo chake. Kova Mtabalahasi.
Mtambalahasi.
Mtambalahasi.
Kova, unamjua Kova? Unamjua Kova?
kono kono.
Yule mdudu Kova unamjua? Baharini kule mmezoea kuita konokono.
Ndio.
Ile konokono asili yake ni huku, kwamba anatambaa chini hivi. Kwa hiyo ndio huyu anaitwa Kova.
Kwa kila mmoja ana kazi yake kwa wazee.
Kila mmoja na kazi yake hapo na jina lake hapo.
Kazi yao nini labda wazee labda?
Kazi yao ni kuripoti hapa kwa Chifu Kingalu kila baada ya chifu anapomhitaji, na ndio wanaosafisha mazingira ya Chifu Kingalu ndani huko kwenye mji ambao mimi hizi nyumba naziona hapa, mimi nalala nyumba peke yangu na mke wangu, halali mtu mwingine yoyote katika hizi nyumba naziona zipo huko, utaziona. Kwa hiyo hiyo nyumba hiyo eneo moja tu ambalo mke wangu haingii hapo, lakini hawa wazee wanaingia, lakini mpaka niwaagize hapo waingie hapo ndani.
Kwa kuna eneo ambalo mke wako haingii.
Haingii,
Lina mambo gani? Ndio yale mambo yetu yale ya kupuliza yale.
haingii. Na hapa hatupulizi, hapa ni maombi tu.
Maombi.
Ukishaambiwa huingii,
Bwana, naomba kiti bwana, na mambo mengi na Chief Kingalu. Wake wa Luguru bwana. Sasa kabla sijakaa mnaweza kuimba nyimbo yote ya Luguru?
inawezekana.
Hebu tuimbieni hapa.
Piga Kiluguru yenye maana. Wazee wanajikusanya ili niongee vizuri na chifu. Tutaka upate kibali sasa cha kuongea na chifu. Chetu ni chetu mtazamaji.
Lakini kila nyimbo unaweza kuiuliza. Kwa hapo nyimbo moja, mbili uliza, zina maana yake. Sio nyimbo ni nyimbo tu.
Tutauliza. Ndio nataka nyimbo ambazo zina za kichifu chifu za mizimu mizimu nini zile.
Yeah.
Ahomia yangu serikali ya leo. Oh mama serikali ya leo.
Oh, ye serikali ya lelo. Oh, Magufuli.
Mama serikali ya leo.
Oh, ye serikali ya lelo.
Serikali ya leo.
Awelo wata serikali ya lelo.
Serikali ya leo.
Oh, ye serikali ya lelo.
Sasa hii nyimbo maana yake nini?
Hii nyimbo maana yake kwamba anasema agwetemba serikali ya lelo. Ae, ho ye serikali ya lelo. Tuigale ruga ruga. Awe mwanabanzi serikali ya lelo.
Serikali ya leo maana yake serikali ya leo.
Ao ho ye serikali ya lelo. Tuigale ruga ruga. Wewe temba, fanya shughuli zako, nenda popote pale usiku na mchana, usivunje sheria. Tuipeleke taratibu hii serikali ya leo. Ukipeleka unavyojua wewe, kwa sababu wewe temba unaonekana kwenye runinga na nini, basi habari zako utazipata.
Si ndio maana nimeogopa hata kugusa hilo jiwe. Mimi najua. Sasa mfano nyimbo za kunini za kuibua mizimu. Zile za mizimu, hamna mizimu hapa?
Hapa hakuna nyimbo za kuibua, hapa hakuna mashetani mzee, kwamba ukifanya hivi labda mtu anapandisha.
Hakuna.
Hapana, hizi ni mila.
Okay, sasa nataka nijue watazamaji wetu wanataka kujua kwanza historia ya Waluguru.
Naam.
Waluguru ni kabila, lilianzia wapi, limetokea wapi? Tunataka tujue hiyo. Kabla kuona kwa ndani kuona vitu vingi vya kihistoria, hebu tuambie historia ya Waluguru ni ipi? Maana Waluguru mnajitamba ndio wenye Morogoro yenu.
Waluguru, kwanza maana ya Waluguru, Waluguru imekuja history ya kuita sisi Waluguru baada ya kutokea njaa kali sana. Ile njaa ilisababisha watu kutoka mahali pamoja kwenda kuhemea sehemu nyingine. Lakini yule ambaye alikuwa na imani ile ya kuhemea ni mtu ambaye alikuwa na mguu mbovu, yaani ni kilema. Sasa kilema Kiluguru tunaita ruguru, yaani ruguru manake ni kiguu kidogodogo kilichokonda. Sasa baada ya watu wote wapi kwenye kuhemea kunatakiwa mwende wapi? Kwa Ruguru. Kwa maana makundi yanaenda, makundi yanarudi. Wanaenda kwa Ruguru kwa ajili ya kutafuta kuhemea chakula, kuhemea riziki, kutafuta chakula kile. Basi yule mtu baada sasa kila mmoja wapi? Kwa Ruguru, kwa Ruguru, kwa Ruguru. Sasa imekuja kuitwa Waluguru. Baada ya kuwa na mtu mwenye mahitaji makubwa, mwenye chakula, mwenye neema ya kupata yale mahitaji, alikuwa ni mguu wake ni mbovu, ni kilema. Na yeye ukifika hakutozi pesa katika kutafuta yale mahitaji. Yeye anachofanya anakuonyesha kipande tu cha kulima. Umeona kipande hicho unachotaka kutoa mihogo, kutoa viazi, kutoa na majimbi. Utalima, utachukua kipande hichi lima mpaka pale, ukimaliza ng'oa viazi ondoka.
Kwa kwanza unalima, afu unavua viazi sehemu nyingine, unapanda.
Unalima kwanza. Unavua kule unapanda. Unaondoka na mwingine akija naye anafanywa hivyo hivyo. Basi likawa ni eneo maheka na maheka yanalimwa kwa mtindo huo na kupata riziki na kwenda kuhemea kwa kwingine huko.
Na alifikia huko Morogoro.
Alifikia huko. Ni huko milimani juu huko.
Milimani, kwenye milima ndo akasema kwenye milima huko.
Ya Uluguru. Kwenye milima.
Na wewe unahisi alitokea wapi?
Mwenyewe kama mwenyewe alikuwepo ni mzawa huko.
Ni huko huko.
Ni wa huko.
Ila alitoka kaenda kuhemea huko.
Yani kule ndo akawa kama ndo makazi yake.
Kumbe ndio maana Morogoro inasifika kwa chakula. Kumbe ni historia zamani.
Ni neema ilianza muda sana. Kwa hiyo watu kutoka sehemu mbalimbali mabondeni huko walikuwa wanakuja huku kwa ajili ya kuhemea. Na mpaka sasa sisi kwa wastani milima hii uwanda wa Morogoro kusini, swala la njaa kwetu linakuwaga halipo.
Sio kwenu tu, yani ujue Morogoro inalisha taifa.
Ni kweli.
Morogoro inalisha taifa ujue.
Ni kweli, ni kweli.
Chakula kingi kinatoka hapa kuliko mikoa yote Tanzania.
Kwa hiyo ni kweli.
Na bahati nzuri nimekuta hadi karafuu zipo, nikahisi kwamba Pemba kule nilipoenda Zanzibar ndo wanajitamba kwa karafuu, kumbe huku ndo kwenyewe.
Zipo. Zipo, zipo.
Safi sana. Kwa hiyo Waluguru nyinyi ambao mlikuwa mjui hata maana ya historia ya kabila lenu ama jina lenu, basi mjue ndio hivyo.
Zipo.
Safi kama sitaki kutumia yale majina mengine ambayo yanawadhalilisha watu wenye ulemavu, lakini namaanisha kwamba mmesikia historia. Huyo mtu alikuwa na tatizo ama ulemavu wa mguu na Kiluguru. Kiluguru nasema kinini?
Kiguu.
Kiguru.
Kiguru.
Kiguru. Nenda kwa Kiguru.
Kisisi Kiluguru tunaita Kiguru. Kwa Ruguru. Kwa Ruguru manake mguu wake mbovu.
Sawa sawa. Okay, basi ngoja nirudi kwa chifu sasa. Nitakuuliza maswali muda mwingine chifu. Nataka nijue sasa mila na desturi za Waluguru kuhusiana na masuala ya mfano vyakula gani vya Waluguru wanapendelea.
Waluguru wanapendelea vyakula sana sana vya mizizi.
Ndio.
Kama
Mihogo, majimbi, ndizi, viazi vikuu. Viazi vikuu, kuna viazi vikuu vipo ambavyo hapa sasa hivi hapa kwa haraka haraka kuna kiazi kikuu chenyewe kwanza kinapatikana mapolini, lakini sasa vinachukuliwa vinapandwa nyumbani. Hicho kiazi kikuu likapatikana moja tu hapa, wote mnakula kiazi kimoja tu, shina moja hapa, wote tunakula hapa. Linakatwakatwa mapande, ni aina fulani watakuwa navyo tu.
najua ni aina fulani. Wachaga wanavyo sana. Wachaga wanavyo, yeah.
Ni vyakula hivyo aina hiyo, mtama, mahindi, ndio vyakula vya Waluguru. Na ndio maana wana nguvu, kwa sababu wanakula vyakula vya mizizi. Kama unafahamu mzizi au kama unafahamu ndizi ile pale inatoka inakotoka huko mpaka inachanua, alafu inasimama yenyewe.
Ndio.
Leo hii mzee wa Kiluguru, hawa wazee hapa, akioa binti anamkongotesha na mtoto tu, hana shida huyo.
Acha masiara.
Hawa hapo
Wazee, unaweza kuwa binti wa miaka 16, 17?
na anamuweza. Kuna mzee mwingine yupo hapo, umeona yule mzee yule huku yule pale, yule anataka vijana wadogo tu.
Yuko wapi? Yule mzee. Yule mzee. Nyie utaratibu wa kurithi uchifu unakuwaje?
Utaratibu wa kurithi uchifu sisi unakuwa katika hali ya sintofahamu, hakuna anayejiandaa.
Kwa nini?
Ndio mifumo wenyewe ilivyo.
Hebu tuambie ulipataje ama waliopata nyuma.
Nilipata katika mazingira ya sintofahamu,
Ndio tuambie sasa ili makabila mengine yajifunze.
nilipata katika mazingira ambayo sintofahamu. Wakati mimi nipo Dar es Salaam na maisha yangu tu ya kawaida, nipo Dar es Salaam na maisha yangu ya kawaida, lakini ilitokea siku moja mtoto wangu wa kiume ameumwa, amepata homa, nimehangaika na nilifika mpaka kwenye mila za watu wengine kuangalia nini shida mtoto. Muona haponi hospitali, anaonekana hana malaria, hana chochote. Lakini kuna mtaalamu mmoja akasema, hebu rudi nyumbani nyie, inawezekana kuna mila zenu. Kweli tukafunga safari mimi na mke wangu. Tulipofika hapa kwenye huu mji pale kwenye ile gari nyeupe pale. Tulipofika pale yule kijana akatamani kuteremka kwa sababu alikuwa anatembea. Alivyoteremshwa pale akawa mzima, akatembea uwanja huu mbio sana kwenda kule. Hakuna dawa yoyote zaidi ya tambiko tu iliyoshikwa pale kwenye hiyo nyumba ambayo utakuwa utaona, kushika na kuzungumza maneno yale ya kimila, kalwa sala mpaka leo.
Sasa chifu, sasa twende kule ndani kwenye vile vitu vya Kiluguru tujue yale mengi ambayo yamejificha mle tuyafumbate. Na mimi bado na tahadhari ya kuogopa hilo jiwe. Sasa chifu, wakati tunaingia ndani, wakati tunakuja huku kwako, tukianzia kule Kinole chini pale, kwenye ile njia panda ile, kwenye maporomoko tukaona maporomoko mazuri kabisa, tukaja tukashuhudia mikarafuu, viungo kama Zanzibar ilivyokuwa kule. Lakini barabara, miundombinu kidogo ya huko, na wakati wewe chifu, uzuri serikali ya sasa inatambua umuhimu wa machifu. Barabara tukashuka sehemu nyingine tunatembea, tumekimbia, tuna hema, lakini milima, mabonde, njia mbovu. Hii unazungumziaje kuhusu miundombinu ya huko? Hata serikali ya mkoa iweze kusapoti kwamba tunakwenda kwa chifu.
Ya, mimi nafikiri sasa imefika wakati. Imefika wakati kwa maana kwamba mpaka rais ametambua. Marais wanatambua. Tokea dunia hii marais wanatambua. Kizazi hichi tulichokuwepo sasa. Hichi kizazi cha mitume hii ambayo Isa ibn Maryam ambayo ni Yesu Kristo na Mtume Muhammad. Kizazi hichi tulichokuwepo sasa ndio hawa marais wetu tulikuwa nao. Kwa hiyo wanatambua huu chifu hapa. Maana yake nasema hivyo, wanatambua. Rais Nyerere amekula ugali hapa na babake yule mzee ambaye umeenda kumhoji.
Acha masiara.
Nakwambia hapa
Hapa. Na baba yake yule mzee yule.
yule mzee yule umeenda kumhoji pale, baba yake amekula ugali Nyerere hapa. Na wamekula ugali hapa
Na nyie mlikuwepo?
kabla hajawa Nyerere, hajawa rais, si ndio?
Ndio.
Ameshakuwa rais.
Alikuwa rais tayari.
Ameshakuwa rais kwa sababu gani? Amefanya hivyo. Hii nchi imekombolewa na machifu. Na kifimbo kile cha yule bwana mkubwa, rais wetu wa kwanza kabisa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Nyerere, kile kifimbo ni hichi. Na hichi sisi tunakuwa nazo mbili, hii na nyingine ndogo yake ipo. Yeye alitengenezewa, ilikuwa hii haipo, ilikuwepo hapa, ilikuwa hivi. Alikuwa anakifyata hivi, alikuwa anatembea na chuchi, alipata hapa, alipata hapa
Kwa kile kifimbo cha mwalimu kumbe. Naamini mtazamaji, inawezekana usingejua kwamba kifimbo cha mwalimu kwa mujibu wa maelezo ya Chief Kingalu wa 15 Mwananzila wa pili, kile kifimbo alitengenezewa hapa kwa chifu wangapi wakati huo?
hapa wakati ule chifu wa 12 ya babake na huyu.
Wa 12 ambaye ndo amemzaa yule mzee.
Na ndio maana kwa nguvu zilizokuwepo hapo, baada ya kule kupewa kile kifimbo, akatamka akasema alivyorudi kwamba atakayeniua ni chizi, Sio mtu na akili zake. Alitamka kauli, hakuna asiyejua dunia hii.
Ndio maana nikasema nyewe mna mambo hapa.
Kwa hiyo hata mimi atakayeniua ni chizi. Sio mtu na akili zake.
Kisio hivi wala nini.
Hakuna, huwezi kupiga bunduki hapo wala kisu kaingia.
Basi mimi nikiingia mle ndani utanisababishia na mimi nipate hizo nguvu za kusema atakaniua ni chizi. Jamani, ile soko kuu la Morogoro, ile soko kuu kama mjini, ndio maana kwa anazungumzia Mheshimiwa Magufuli amelipa jina la Chifu Kingalu, ndio huyu, yani ile soko lile jina lake bwana amepewa, au sio bwana?
Labda nikwambie tu kwamba ya kwambie
Tunataka twende ndani sasa. Twende huko tunaongea. Hapa vipi tunaingia?
hapa pita viatu naacha hapa.
Viatu tunaacha?
Viatu acha hapa, wewe acha hapa.
Tunaacha kimila au tunaacha
Acha kimila kabisa.
nikiingia navyo?
Usinge, jaribu tu. Miguu yako itakengeteka hiyo.
Unaambiwa ukienda kila sehemu unalikuta unabidi utii, vua. Si kwamba wanavua kwa sababu hawaruhusiwi kuingia navyo ndani, ila wanasema mimi mila iniruhusu kuweza kuingia na viatu, na nimeona vingine vimeachwa hapa. Ngoja tutii. Wewe ndio boma lako chifu eh?
Ya.
Humu una wake wangapi?
Mimi na mke mmoja tu hapa. Kawaida nina wake wawili.
Lakini machifu wapi?
Nina wake wawili tu.
Wawili tu.
Mmoja yuko hapa, mmoja yuko Morogoro mjini. Ina maana kwa mazingira ambayo amenikuta Morogoro mjini lazima nipate huduma ya mke pale.
Sawa. Na machifu wanaoa wake wangapi?
Machifu wanaoa watu wengi tu, hata 10 uwezo wako. Kama unaoa wake 10, ina maana unaweza kuwahudumia. Sio kuwahudumia kuwavalisha tu, kwa sababu hata angekuwa peke yake angeweza kavaa.
Unatamani kuongeza wengine wakafika 7, 8, 9.
Sitamani hata mara moja, hali ni ngumu sana. Sitamani, na hata ingekuwa hali nyepesi, sitamani kitu kama hicho.
Mbona yule mzee Athumani pale nje alisema anataka kuoa tena vibinti viwili?
Yeye kaoa wanawake wengi na watu wengi tu huyo.
Sasa kwa nini usimshauri kwamba mzee bwana acha?
Ana nguvu ndio zinamsumbua hiyo nguvu.
Haya. Ana mzee Athumani naye ameshatulia pale.
Nguvu, ana nguvu mzee huyo.
Mzee Athumani jamaa huyu muda wote babake ni chifu wa 12, kwa hiyo anakaa na chifu hapa ili kusikiliza yale anaongea ni sasa na yale ya babake wakati ule. Sasa hapa hamna masharti yote ya kukaa eh?
Hapa mashati hamna, unaweza kukaa tu humo.
Hapa hamna. Tumefika sasa na lengo sasa ni kujua vile vitu vya asili vya utamaduni, vile vitu vya utalii ambavyo watu wanaweza kutoka sehemu mbalimbali kuja kuviona. Mila, desturi zetu lazima tuzienzi, lakini bila kusahau vivutio vya utalii. Hata hivi ambavyo tunapata hapa historia ya machifu ni kitu ambacho kinavutia masikioni na kuona pia. ITV Super Brand tuko pamoja nawe kuhakikisha tunakuletea mfululizo wa makala nyingi tu za kutosha kuhusiana na Morogoro, mji kasoro bahari, kilomita takribani 186 kutoka Dar es Salaam. Unatumia masaa 3 na dakika 56 unatua Morogoro mjini, alafu mwisho wa siku kuja huku ni kilomita 47, takriban saa moja ama nusu saa hivi dakika 45 unakuwa umefika huku. Niambie chief, nini hapa tunaona sasa?
Ya hapa unaweza ukaona, lakini tufuate mifumo kwanza.
Twende kwenye mifumo.
Tunatakiwa tuingie hapo ndani. Kwa tunaanzia mifumo hapo.
Ndani.
Utaona namna jinsi chifu anavyosabahiwa na hawa wazee. Hata kama wanakuwepo 1500 mia ngapi, lakini kuna mifumo ambayo itakuwa ifuatwe. Kwa hiyo huyu unavyomuona hapa, huyu ndio anaanzisha mifumo ya mimi kuinuka na kwenda pale ndani. Mifumo mingine yote inaanzia pale, afu natoka nje huko. Serikali mifumo yake ni hapa ni vile vile. Kwanza wote wakakae, rais anakuja kusema, anaambiwa bwana mzee sasa inuka tayari huko.
Kwa mfano mawaziri nini, wabunge, watu washaingia mle.
Kwa hiyo huyu anapokuja kuniambia mimi ni sawa na rais anamwambia mzee tunainuka sasa.
Twende sasa. Mzee, tekeleza wajibu wako. Mwambie sasa ili twende. Mtazamaji, mzee ni mzee kuliko aliyemwambia, kwa hiyo usishangae. Ni taratibu tu na kimifumo. Chifu, hapa mimi naingiaje? Naruhusiwa kuingia na nilivyo? Niingie na kila kitu eh? Ngoja nivue saa, niliambiwa nivue saa mtazamaji. Niliambiwa nivue na cheni pia. Niliambiwa nivue na cheni kwa sababu hivi vitu havitakiwi kabisa kuonekana ndani ya ile eneo. Na unaposikia uko ndani migoma, utaratibu ndio huo. Naam. Kama unavyoona mtazamaji, tuko sasa kwenye himaya ya chifu, ni baraza lake chifu wa Waluguru, Chifu Kingalu. Pigwa ngoma hiyo. Labda kwa sasa hivi tunaweza kusema ndio wimbo wa taifa, labda unapigwa, tutaambiwa maana yake nini hiyo ngoma. Wazee wametulia kabisa baada ya ngoma, amri ya kuketi.
Tukae.
Kama unavyoona mtazamaji, ChetuNiChetu, tunaenzi mila na desturi zetu. Na sisi lengo ni kufanya hiki kizazi cha sasa kisije kikasahau mazuri ambayo yanafanywa na machifu wetu, lakini pia kujifunza yale mema ambayo tunatakiwa tuyaige, sio kuiga utamaduni wa wenzetu tu wa wazungu, bila kusahau kwamba sisi tuna yetu. Ndio maana tunasema ChetuNiChetu, chetu kitabaki kuwa chetu. Chief Kingalu, mimi siruhusiwi kukaa, najua inawezekana eh? Au naruhusiwa kukaa chini tu hapa?
Kukaa na sio kukaa tu chini hapo. Kaa chini.
Ngoja ni tu, hakuna namna.
Kaa chini.
Sasa niambie chief.
Mwakyembe alikaa hapo chini.
Niambie sasa.
Naam.
Vitu gani humu ambavyo ni vya kiutamaduni, vitu vya utalii, vivutio ambavyo hata mgeni akija anasema naam, nimeingia huku nimeona 1 2 3.
Nilikwambia kwamba wakati tupo nje pale, nimekwambia kuna protocol na mifumo ambayo itakuwa ifuatwe. Kwa hiyo kuingia hapa ndani hivi tulivyokaa, kwamba hawa ndugu wabunge hawa na mawaziri wakuu, makatibu wameweza kuingia wote wakakaa chini hapo. Lakini mimi na wewe ndio tumekuwa wa mwisho huko nyuma kuingia. Lakini makamu wangu hapa akaja kuniambia sasa tayari tunatakiwa tuingie ndani. Tumeingia hapa, lakini hapa sasa hatuweza kuanza na hizo story. Tutaanza sasa na kuamsha. Hizo ndio protocol za inafuatwa hapa. Mifumo ile ile ya kiserikali. Kwa tunaingia hapa imepigwa ngoma hapa. Hii ngoma wakati rais anaingia anapigwa mziki kwa kumkaribisha na bendera na nini, nyimbo za kumkaribisha rais. Kwa hiyo hapa napo paliachwa tu kuimbwa nyimbo hapa. Lakini wakati naingia hapa kulikuwa na nyimbo ambazo ziimbwe hapa. Kwa hiyo tumefika hapa sasa nataka tuanze zile taratibu kwanza, halafu ndio tukishamaliza tutaona na kuambia endelea sasa.
Twende kazi.
Yeah.
Kaa vizuri hapo.
Sasa wewe hapo kaa hapo, kaa hapo.
Kaa hapo, kaa.
Hawa wazee hapa unaona kwa nini asingeweza kuinuka yule au huyu au yule. Kaja kuinuka huyu. Ni mifumo, ni protocol ambazo zipo kwamba wenyewe wanaijua nani aanze. Vile vile akiwepo rais wa jamhuri ya nchi ambayo husika, mifumo ile ipo. Nani anaanza kuinuka, aidha rais anapoinuka nani anaanza kuinuka naye. Ni mifumo ile ndio hiyo hiyo hapo. Unaona huyu ameanza kuja hapa ino kwa kwanza kwa mkia, halafu atakuja mwingine na mwingine mpaka wanakwisha. Atakavyoniamkia au kunisabai huyu, utaona kunafananishwa, kunafanania na watu zaidi ya mmoja wawili au watatu. Lakini wengine wakija kuna protocol nyingine zitaamkia au kusabai kwa tofauti. Endelea.
Chamwe. Chamwe. Mwinza saidia. Mwinza mfalme.
Chamwe. Mwinja Saidi. Mwinja.
Chamwe. Mungumbalo.
Gwaisi baba, gwaisi baba, ya mwenye chilunga baba, ya mwenye chilunga baba, jonyongola, jonyongola baba, okana masi baba, okana masi baba, analwega baba, analwega baba, alemela dilonga baba, kalemela dilonga baba.
Lugolambago. Gole. Chiswila. Chisanzali. Sengaeka. Mwinza Saidi yangu. Mwinza mfalme.
Chamwe.
Mwingi mfalme. Wena mama mbembeleze ukiwa.
Mbwana.
Oh, oh, baba. Oh, mama.
Mbembelese mke wa
Oh, baba.
mama, mbembelese mke wa
Oh,
mama, mbembelese mke wa
oh, mama.
mama, mbembelese mke wa
Unapita
mama, mbembelese mke wa
ikatindaulanga.
mama, mbembelese mke wa. Tulichokifanya hapa na hawa watu unaoona hapa, ukiweza kufika huko kwenye sauti, hawa watu hutowaona hapa, yani hutowaona kule. Kule kuna watu wengine kama hawa wanakusubiri wewe Temba uende kwa kupitia mimi. Nasema nina ugeni, kesho nakuja, kama nilivyowaambia hawa wazee, nakuja nina ugeni, nisubirini nyumbani. Kwa kule nako anasema nakuja nina ugeni, nisubirini. Hivi hivi unavyoona. Kwa hiyo tunakwenda unawakuta hawa. Hizi protocol zimezifuata hapa, ndio hizi hizi zinafanyika pale. Sasa hapa unapata sauti kwa kupitia mimi ninaongea na wewe. Lakini kule mimi nakaa nakuwa kama remote. Nitakachokizungumza wewe ukiniuliza hapa, nikisema kuna 1 2 3 linaulizwa, sauti ndio itatoka. Inasema, unatoa jawabu ya lile ambalo wewe umeliuliza. Unaniuliza mimi, mimi nasema hapa. Lakini pia kuna mtu hapa kakaa hapa, hapa unamuona hivi. Mimi namtupia huyu. Kama nimechoka naambia sikiliza. Yeye anamalizia anasema, lakini kuna protocol nyingine huyu atakuwa hajui, mimi naweza nikafafanua zaidi. Kwa hiyo hichi tunachokofanya hapa sio sanaa kama mlivyozoea kuona sanaa. Hivi vigoda hapa sio sanaa, ni vigoda vya miti ambayo maalum. Hii ngoma sio ngoma ya sanaa, hilo ni sikio la mnyama tu. Kuna ngozi hapo umeiona hiyo ngao hapo. Endapo ikiwa haipo hiyo imepotea au ngozi imekufa, basi ni huyo mnyama maalum atafutwa kwa ajili hiyo. Na usishike, ukaishika hapo utabidi unaushwe maji ambayo yako mbali hapa ilipo. Kwa hiyo haya tunayoyafanya hapa ndio uhalisia wa mila na tambiko zinafanywa hapa ya Kingalu Bwana Msumi, Msumi Mleke Mwana Msumi ametuachia sisi, leo tupo hapa tunawakilisha sisi hapa duniani, lakini tunapata maelekezo kupitia kwenye hiyo sauti. Huko usichungulie, ukichungulia huko utapata usumbufu mzee.
Huko ndani.
Yeah.
Mtazamaji umeona kuna kaniki.
Utakachokiona huko ina maana hutoweza kuona, macho yako yanakufa.
Sasa tuambie labda kuna nini ambapo
Hakuna chochote kwa upe kabisa, ila siruhusiwi kufungua hapo hiyo kaniki wewe ukaona. Kitendo cha wewe kuona huko, nikupe mfano tu, mimi naweza nikatoka huko nikaingia huko nikaogopa vita, labda lipigwe lokoti lonja ifumue hii nyumba, lakini nikiingia huku wewe kimbia kimbia, tafuta tafuta, uishie tu. Kama hujui ukaingia huko, kitakachotokea macho yako atakufa, utaona maisha yote. Mimi nimenusurika, wewe umekwisha habari yako. Yeah.
vitu vingine matisho. Kuna vitu gani vingine huko mzee wangu vya kimila? Vitu gani vya kimila vingine huko niwahi kuondoka kwenye ile jengo maana yake ishaanza kuogopa.
Hapa usiogope.
Usichungulie huko. Maana ushanitisha usichungulie huko.
Hapana, huko uchungulie kweli.
Kwanza usichungulie, ngozi itakaye kuguswa hii, ngoma hii.
Usiguse. Hiyo ngoma haina shida.
Hii haina shida hii. Hii unaweza kuipiga hii.
Haina shida hiyo.
Kwa ukipiga kama mfano kuna vita, kuna mipigo yake.
Yaani tukio lolote.
Haina historia ngoma au haina historia yote ngoma.
Ina histori nyingi, histori hizo wewe hakuna haja kuzijua hizo.
Huko ndani tumemaliza.
Hatujamaliza.
Tuambie nini ambacho kipo sasa?
Kuna ngoma umeiona ile pale ile?
Iko wapi?
Ile kule.
Ile pale. Ina nini ile?
Ile ngoma ina miaka dahari. Haijavunjika wala haijaharibika ile. Ile ngoma huyo aliyosema hii hapa ndio mzigo wake huyo.
Hii ngoma hiyo.
Hiyo ngoma hiyo. Nayo haishikwi hiyo. Ngoma ni huyu mzee. Lakini akiishika hiyo kalale chini siku 7 sikutane na mkewe.
Hii ngoma
Ya.
ina maajabu gani?
Maajabu ya hiyo ngoma, utokee moto katika hali ya sintofahamu hapa, hiyo ngoma inatoka.
Yenyewe.
Inatoka na jipiga watu waje wazima moto hapa.
Kwa hiyo inakimbia moto yenyewe
Inatoka eneo lilipokuwepo moto na kwenda kukaa kwingine.
na inatoa mlio.
Imetokea hapa hapa tunaongea wakati hizo nyumba za majani.
Mwaka 66.
Mimi nataka nifanye jeuri, nataka nishike sasa.
Shika tu, haina neno. Shika tu.
Mtazamaji, dua lenu, dua zenu sasa. Mimi nataka nijaribu tuone, maanake vitu vingine hivi bila kujaribu kama Thomas utakuwa shaka.
Shika tu. Shika, ikumbatie tu. Ikumbatie tu.
Hata mimi najipenda jamani, Ili muendelee kukiona, ili muendelee kuona chetu ni chetu.
Wewe jilipue tu.
Najipenda.
Jilipue tu.
Ushaambiwa kauli za wakubwa machifu hawa na wazee kama wale. Hebu piga hesabu wazee wenye umri mkubwa kabisa wanakuambia usiguse, usifanye hiki, usichungulie kula, tena wewe unajipendekeza. Kama ujipende shauri yako. Mimi napenda maisha yangu.
Na wapo waliojipendekeza wakalewa pombe, akasema ngoja tukaangalia anachojivunia Kingalu nini huko.
Kingine nini chifu?
Kuna nini kule mtu aingii?
Huko ndani huko.
Akalewa pombe akajifanya kama amelewa, kumbe alipanga hiyo, akazunguka nyuma huko, hilo ni dongo tunaita kando, akanyofua dongo ile kidogo achungulie hivi. Kuchungulia kilichomtokea machoni kwake, pap! Ile radi ambayo wewe unaiona radi inakupiga wakati wa mvua inanyesha, ndio kitu kitakacho kutokea. Pap, macho yamekufa mpaka leo. Yeah. Kwa hiyo hapa pia haji mwizi kuniibia hapa.
Hamna mwizi anayesogea.
Haji. Au mtu aje aniwangie. Atakayeniibia hapa ni mtu ananijua, kaja babu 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 anachukua kitu atamfukoni anaondoka. Lakini haji mtu usiku hapa. Ukija usiku mimi nakukuta tu hapa. Na mimi katika utawala wangu hiyo imenitokea. Mtu akaja usiku, wachawi wapo. Kaja hapa aje niwangie mimi, nina siku 40 kutawala hapa. Ndani ya siku 40 nimemkuta hapa.
Akaja kukujaribu wewe.
Mimi niko Morogoro, nikaitwa, bwana kuna mtu hapa ameingia tokea saa 7 usiku. Mama yao na huyu bwana mdogo. Mkewe na yule mzee pale Athumani. Bwana hapa kuna mtu ameingia tokea saa 7 usiku, lakini kadiri kunavyokucha huyu mtu anabadilika. Hebu njoo, na tumeshamstiri sasa. Kaja na nguo zake na suruali yake na shati kama kawaida. Lakini usiku kadiri unavyokucha anavua nguo. Watoto wanatakiwa watoke waende shule. Walivyoona hivyo, imeona haiwezekani, wakatoka akamvalisha nguo. Akamvalisha, wakamsimamia pale, usivue nguo, usivue. Haondoki, hakuondoka mpaka mimi nimefika. Nikaongea naye, nikamwambia nenda zako, hafai mpaka leo.
Ukaja kutia msamaha.
Yeah.
Sasa mzee, humu ndani tumemaliza na kuna kitu kingine?
Wewe tuuliza tu.
Kuna ngoma ngoma nimeona nje hapa zina kazi gani?
Uliza tu, uliza tu ambacho unachoona kinafaa.
Hizi ngoma zina kazi gani? Tujibie tu hapa.
Eh?
Zile ngoma pale nje zimefunikwa. Kaniki.
Zile ngoma utapata historia yake tukiwa pale.
Mtazamaji, kama unavyoona nimemtoa chifu nje ili nipate maana halisi ya hiki kishimo hapa. Nilikaa mwanzo na chifu hapa, wewe waziri ambaye hauna wizara maalum ndio nilivyotambulishwa mwanzo kule nje na ulinipa historia ya Waluguru.
Ndivyo hivyo.
Sasa hebu niambie, hii sitaki chifu ajue hii. Maana vitu vingine hivi ukioja na kuambia anatisha, na kwanza vile vitisho alivyoniambia ni vya kweli kuhusu chumbani kweli kabisa.
Ni vya kweli. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Kuna mtu ashajaribu akawa kipofu.
Wengi.
Na ile ngoma haibebeki.
Ngoma ni kweli. Haibebeki.
Haya, hebu niambie kuhusu hichi kishimo hichi.
Hichi kishimo endapo kume nchi hii, kwa mfano kaya hii ya Kinole na tofauti na Kinole, kumetokea matatizo ya magonjwa ambaye yasiyokuwa na jina, yanatokea hovyo, watu wanaumwa vifua au mahoma yasiyokuwa na mpangilio, majanga ya upepo. Hapa chifu ndo anakuja, kuna vitu vyake anafanya, anashika unga, anatambika. Hapa ndo kuna sauti mpaka manake akisemea hapa ili jambo kwenye hichi kidimbwi, basi yale maradhi au magonjwa au matatizo yaliyokuwepo yanatoweka kupitia hapa.
Hapa bwana. Hapa kugusa naruhusiwa.
Unagusa tu.
Kwa hiyo kuna vitu anamwaga hapa.
Kuna vitu anamwaga.
Vitu vingine hivi. Bidi ujitoe mwanga. Hivyo vitu ni nini labda unaweza kuunga?
Ni unga tu, unatumika unga wa mtama.
Lakini kwa jina unaitwa mweza.
Mweza.
Kwa jina unaitwa?
Kwa jina la kitabibu inaitwa mweza.
Mwenza.
Na lazima ajichifu mwenyewe.
Mwenyewe awepo, mtu mwingine afanye hapa.
Lazima awepo yeye. Watakusanyika na wazee, lakini yeye mwenyewe awepo.
Na wazee, lakini yeye ndio mwendeshaji.
Yeye ndio mwendeshaji.
Na mfano mvua kuna
Mvua hakuna, tunakuja kuomba hapa.
Ndio hapa.
na inanyesha.
Inanyesha na mvua ikizidi tunakuja kuiua hapa mvua.
Mtandao unafuatilia.
Kwa hivi vitu kumbe vinawezekana.
Vinawezekana.
Sasa kwa nini vijana sasa hivi hawaamini hivi vitu?
Utandawazi.
Mtandao.
Kivipi?
Utandawazi, hali ya teknolojia imekuwa, kwa hiyo watu hawaamini sana hivi vitu, wanachukua tamaduni za wenzetu wazungu.
Na watu wa magharibi katika
Umagharibi ndio unatusumbua kwamba tusifate mila na desturi. Lakini mila ilikuwa na mambo yake ndani yake. Kuna magonjwa yataondoka kwa maombi, vifo visiokuwa na sababu vinaondoka kwa maombi, maadili ya watu na watu yanatibika kwa mila.
maadili yatakuwa yanaboreka, jamii.
Sasa hivi mzee akiwa anapita njiani haheshimiwi na kijana. Lakini zamani sisi tulivyokuwa wadogo, mzee akipita akiwa na mzigo, kama unauweza ule mzigo unatakiwa umpokee.
Hukuweza, unatakiwa usimame mpaka apite.
Hata kama umjui yani.
Hata kama umjui, ndio wewe uanze safari yako uende. Lakini sasa hivi hivyo vyote vimetoweka, kutokuwa kuheshimu mila na desturi.
Sasa hususani majando ya unyago kati ya kina baba, jamii ya jinsia ya kina mama na kina maana, pale ndio kwenye chuo cha mafunzo cha mila na desturi ambayo inaandamana mfumo wake, ofisi yake ndio hii ofisi kuu.
Mm. Mm. Sasa kingine kama ndio hivyo, kwa nini msipige dua ile corona tukaisahau kabisa, Tanzania yote tukaisahau, duniani tukaisahau corona? Maana si unajua inatikisa dunia sasa.
Hilo linawezekana. Linawezekana, lakini hilo sasa inatakiwa chifu awezeshwe.
Mm. Mm-hmm.
Kuwezeshwa kwenyewe kuna baadhi ya vitu atavitaka chifu vya kuja kufanya hayo maombi katika eneo hili.
Mm.
Chifu atakuwa hana uwezo wa kuvifanya hivyo. Na ukimsema mwananchi wa kawaida mnyonge hana uwezo wa kuchangia hivyo vitu. Ndio hilo jambo ndio litakwamisha kwa njia hiyo.
Mm.
Kwenye kufanya hivi vitu, kama mfano mvua imezidi, sisi kuna protokoli zake, kuna kuni maalum zinazotafutwa kwenye misitu kuja kuua hiyo, yani kutoa ile mvua ikiwa kubwa.
Mm.
Na jua likiwa kali sana, kuna vitu vyake wanavyokuja kufanya chifu hapa kwa ajili ya kuondoa ile hali ya jua kuja kunyesha mvua. Kwa hiyo vitu vinawezekana, ili nani wa kuwezesha? Hamna. Kwa hiyo sisi wenyewe kama wenyewe kijijini kama huku Kinole, watu wakiitwa wanafanya, tunafanya kwa yale tunayaweza sisi kama sisi wenyewe.
Haya, nadhani serikali ya mkoa wa Morogoro mmesikia, kwa kuwa uchifu unatambulika sasa hivi, mnaweza kuja kukaa na kuongea na machifu. Si huyu tu, machifu wa sehemu mbalimbali, Wachaga wana machifu wao, Wangoni wana machifu wao, sijui Iringa kule Mkwavinyika wale wana machifu, kila sehemu kuna machifu. Hebu kaeni muongee basi kama hivi vitu vinawezekana, lipigwe ile dua pamoja na viongozi wa kiimani wa dini, Waislamu, Wakristo, Wabudha na wengine, tuhakikishe kwamba tunapiga dua hasa ili janga lisinyemelee kabisa nchi yetu COVID-19, tukaendelea kuwa na afya njema, tukalinda utamaduni wetu, tukalinda utalii wetu, vyetu vinabaki kuwa vyetu, chetu ni chetu.
Ukubwa dawa, eneo ambalo kitovu cha Waluguru kilifukiwa, mizimu ya mababu imelala. Twende tukatambike mizimu, mizimu ya kikwetu, mizimu ya Kingalu.
Twende twende tukatambike mizimu, twende twende tukatambike mizimu. Hapo zamani babu zetu waliomba mvua zilinyesha, walithamini mila zetu, desturi na utamaduni. Sasa hivi tuko wapi? Tumetoka wapi? Tunakwenda wapi?
Ai mama, ai mama, ai mama, ai mama,
Mawele yaye, mawele yaye, mawele yaye, mawele yaye, zinaa zimezidi, magonjwa mezidi, uchafu umezidi, ukimwi umetawala.
ai mama, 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 ai mama,
Hiyo yote kwa sababu tumeshasahau mila na desturi za mababu zetu.
ai mama, ai mama, ai mama, ai mama.
Twende twende tukatambike mizimu, twende twende tukatambike mizimu.
Tukae kitako, tugide togwa kidogo, huku tukisubiri mkembe na ngadulo liive, tuserebuke nalo.
Makala ijayo tutakuwa Matombo. Je, unajua maana ya matombo? Vijana wanafaidika na uwepo kivutio hicho? Maandiko yanasema asiyefanya kazi na asile.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
Chetu cha Tanzania yetu we, na tutunze vya kwetu. Watanzania ya leo.